Ninakuwa commerçant wa samaki na leo tuko na shida ya samaki ku niveau ya Sudan. Tunaenda tunanunua samaki Sudani. Sudani wanasema sisi tusipakize gari zetu sisi Wakongomani. Sasa wao wanapakiza gari zabu, sisi samaki yetu inaoza chini kabisa, inaharibika sana. Na kwa sasa tunakosa nini iko entre sie na Basudane or que sie tuko na bapokea vizuri na samaki zabu ziko nafika. Sasa hatua kubwa yenye tumekamata kama sisi wa commerçants wa hapa Kasindi Kongo, tunasema mpaka wa Sudane walibere kwa magari zetu na samaki zetu zipakiziwe sisi wa Kongomani, na zabu njo tutafungula gari zabu zezishafika déjà kuinji yetu ya Kongo.
Wakubwa wetu wa Kongo watuite sie na Basudanie kama tunafia nini, kama tuko nabo problème batuambie. Sie tunatia malalamiko wakamate sheria juu kwabo kuko sheria. Ava upakize gari unalipa $500. Sie atubalipishe na zile banafika msoko wajiuzisie wakamate na komisio yote baikule. Sasa tutaishi namna gani na kwetu kuko vita? Na leo Uganda kuna soko shakamia Kongo. Tuko fasi, tuko batu moya. Tutafanya nini ndani mwingine? Mutusaidie nyie bakubwa wetu ba serikali ya Kongo, mukamate sheria. Kwetu kuko sheria. Msudani ananje na Murenio anasema hatuna sheria. Pale pale mkubwa wa feke Papa Ali na mkubwa wa ekonomi Papa Mwasa akasema mwitule Msudani aretire parole. Ali akasema mumwachi.
Donc j'ai été vraiment abasourdi la fois passée wakati yenye tulikuwa mu réunion tunaita wakubwa wetu, un Soudanais anatunéglige à plein air kusema aseme kwetu hata tulalamike ku gouvernement yetu haifake kitu, gouvernement yetu iko désorganisé, hawezi kuwa udéclarer ouvertement mbele yetu na kitu inanicha etake Congolais unakia una négligé pays yetu à plein air devant les autorités et on te laisse parce que c'est tout qu'on a réclamé droit à un Congolais qui doit faire le commerce librement. Ici chez nous au Congo, tout le monde est libre. Wakati unakia na commerce na vitu hapo unaifanya, mais pourquoi chez nous? Alors kama wanatukatalia kwabo, chez nous aussi haifai gouvernement inawaachia laisser aller.